الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 11 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442, katika darsa ya risala adabu hudhuri almasajidi للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia adabu al-khuruj ila al-masjid, adabu ambazo atakikana Muislamu ajipambe nazo anapotoka nyumbani kuelekea msikitini, na tukataja mengi katika yale yanayofungamana na adabu hizo. Tukafikia kauli ya al-musannif hafidhahu Allah, qala wa mimma yata'allaqu bihusni al-hay'a, katika yale mambo yanayofungamana na mtu kuja msikitini katika mandhari nzuri, alihtimamu bitibi raiha, ni Muislamu anayekuja msikitini awe atakuwa na ihtimam na kunukia harufu nzuri, na hii ni adabu mustahabun inayopendekezwa kwa Muislamu anapokuja msikitini ajitie manukato, ni jambo ambalo lapendekezwa. La basi ikiwa hana hayo manukato awe atajisafisha, asiwe ana harufu inayomuudhi Muislamu mwenzake. Kwa ikiwa huna manukato basi usiwe wanuka harufu ambayo itawaudhi Waislamu wale unaoswali pamoja na wao. Fala budda an yakuna almusalli tayyib arraiha, ni lazima hana budi mwenye kuswali awe na harufu nzuri. Ba'idan an kulli ma lahu raihatun kariha, awe mbali kabisa na kila ambacho kina harufu yenye kukirihisha, harufu mbaya. Sawaun kana min aljismi dhatihi, iwe sawa ile harufu yatokamana na mwili wake, au min asbabin kharijiyya, au natokamana na sababu za nje ya mwili wake, bimaana kuna kitu ametumia ambacho kikasababisha yeye kutoa harufu. Kathumi, kama kutumia vitunguu thaumu, walbasal, na vitunguu maji, wa kulli ma kanat lahu raihatun karihatun yataadha minhu an-nas wal malaika, na kila ambacho kina harufu mbaya ambayo wataudhika kwa harufu kama ile watu na malaika. Kwa hiyo kwa mfano mtu akala katika chakula chake vitunguu saumu au vitunguu maji vibichi, bila shaka katika mdomo wake kutakuwa na harufu, na harufu ile hata ukipiga mswaki haiondoki kwa sababu yatoka ndani ya tumbo, chakula kile chakula yatoka ndani ya tumbo. Kwa hiyo ikiwa itatokea kuwa ameteuka, ile harufu ya vitunguu ile iliyoko karibu pale ataihisi. Kwa hii haitoki katika mwili wake, yatokamana na kile chakula alichokula, si kama mfano wa jasho. Hiki ni chakula amekula. Pia Haitakikani mwenye harufu kama hii kuja misikitini akawaudhi Waislamu wenzake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man akala albasala wathawma, yoyote atakayekula vitunguu maji au akala vitunguu saumu, wal kurratha. Kurrath Kiingereza waita leek, ni aina ya mboga ambayo chini kama kitunguu, juu ina majani ya rangi ya kijani, huchukuliwa ikakatwakatwa ikaliwa kama, nafikiri yauzwa humu masokoni. Kiswahili mwahitaji, si jina lake Kiswahili, lakini ni vitunguu yani, lakini huwa chini kama kiazi cha kitunguu kidogo hivi keupe, alafu ina majani ya rangi ya kijani, hutumiwa kama mboga. Kwa harufu yake ni sawa na harufu ya vitunguu, sababu ni katika kabila ya vitunguu. Hivi vitu vitatu amevitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote anayekula fala yaqrabanna masjidana, basi asikaribie misikiti yetu, usije msikitini. Na hii haimaanishi uende ukatafute vitunguu kila siku ule kisha useme mimi nimekatazwa kwenda msikitini kila vitunguu. Imetokea kwa mfano katika chakula chako siku hiyo kuna vitunguu, umetengeza kachumbari ukala, basi usiende kuswali jamaa. Sheria imekuamrisha ubaki nyumbani, usije. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa innal malaikata, kwani hakika malaika, tataadha mimma yataadha minhu banu adam, huudhika kwa kile kinachowaudhi wanadamu. Kwa hapa si eti waudhi wanadamu tu, na waudhi malaika misikitini, na hili ni kosa. Sasa hapa aeleza katika maelezo mwandishi asema, wa idha kana hadha huwa alhukmu ash-shar'i fi hadhihi almubahat, ikiwa hii ndiyo hukumu sheria kwa yule anayekula vitunguu saumu na vitunguu maji, vitu ambavyo ni mubah, halali kula, si haramu kula vitunguu, halali, lakini umeambiwa hivi, fakaifa yakunu hukmu shurbi ad-dukhan idha hadara sharibuhu masajid almuslimina wa adhahum biraihatihi, itakuwaje hukumu ya kisheria kwa yule mvutaji sigara ambaye akishavuta sigara yake akahudhuria misikitini huwaudhi watu anaoswali na wao kwa harufu yake mbaya? Ikiwa vitunguu ambavyo ni halali tumekatazwa kukaribia misikiti tukila vitunguu na vitunguu saumu, na tena ni dawa vitunguu vina faida kubwa, sio, katika mwili wa mwanadamu. Na hivyo hivyo tumeambiwa tusikaribie misikitini. Sasa mtu yuenda kutafuta sigara ambayo ina madhara kwake na ina harufu mbaya, kisha aivuta sigara yake aje msikitini awaudhi ndugu zake Waislamu. Bila shaka hili ni kosa kubwa zaidi. Fahadha qad talabbasa biamrin muharramin shar'an, mwanzo yeye mwenyewe ametalabas katika mwili wake na kitu ambacho ni haramu kisheria. Lima fihi min madarratin bisihha, sababu hiki kitu kina madhara kwa afya ya mwanadamu. Nakumbuka kitambo ilikuwa mpaka walimu, baadhi ya walimu wa madaris na wa shule wanaosomesha dini wavuta sigara, kisha wakiambiwa wasema hii makruh. Makruh yani si haramu. Na ni uongo, walikuwa wakidanganya watu. Hakuna cha makruh, ni kitu cha haramu kwa uhakika, kina madhara. Na kwa ushahidi wa hilo, katika pakiti ya sigara pale wao wenyewe wamelazimishwa kikanuni waandike yale madhara yanayopatikana ndani ya sigara. Sasa mtu hununua ile pakiti, imeandikwa pale juu, uvutaji wa sigara husababisha saratani, hudhuru afya. Zamani ilikuwa hudhuru afya, siku hizi mpaka picha, ona picha ya jamaa hivi meno ameng'oka ng'oka hivi na nini, kisha jamaa anunue ile pakiti kama haoni pale, enda vuta. Samani kama uko hapo vuta sigara, kichwa chako si mzima.
Allah atuondoshee, lakini kichwa chako si kizima. Hivi vipi wewe utanunua kitu? Hebu kwa mfano, wallahi lau kama leo mtu atakwenda chemist auziwe dawa, kisha akifika nyumbani expiry date yasema jana ime expire ile dawa, wewe uonaje wewe ile balaa itakayozuka pale? Aniuzia dawa si jana tu, zile tarehe wazae kwa nyuma kidogo. Wewe kunwa haina neno, atakunwa? Hawezi kunwa. Na pengine isimdhuru, pengine ile ni kweli, pengine labda wakati wake haujafika hivyo, lakini hawezi kutumia kwa sababu haitakidi na nini, hii ina madhara kwake yeye. Lakini anunua pakiti ya sigara kila siku imeandikwa pale juu, saratani, yavunja nguvu za kiume, sijui yafanye vituko gani, yafanye hivi, lakini bado atatumia. Sasa huyu mzima enda kununua ugonjwa au ule uraibu. Uraibu yani vyakula vyote wewe ukuona kama wewe kweli mraibu, tafuta chakula fulani, fanya uraibu wako, kula matunda. Wewe ukiwa na hasira chukua machungwa, papayu, sijui nini, habhabile nini, weka pale mbele yako, kula. Nani atakwambia haramu? Hakuna mtu atakwambia kitu. Kwani hustarehe? Ukila matunda ustarehe? Haya basi, kama una hasira zaidi nenda katafute mshakiki ule. Wallahi alazim ya akhi, ya balaa nini? Nenda kachome mshakiki kama 20 hivi, kisha kula hapa kaumalize. Halali ya akhi. Wenda kutafuta vituko bwana, moshi wa upuliza puliza tu hivi, kisha uje udhi watu msikitini bwana. Makosa. Wasema hapa ndani yake kuna madhara. Wafihi idha'atun lilmal, na pia kuna kupoteza mali na kuichezea mali. Na huu mfano mimi wapigia watu kila siku. Lau kama mfano mtu atashika shilingi 100 akaikunja kunja akaichoma kwa moto akaitupa, watu watamuhesabu na nini? Kama akili yake si mzima. Lakini mtu achukua sigara ambayo ni hiyo hiyo shilingi 100, sijui sigara uzwa bei gani sasa, lakini almuhim shilingi 100 hivi, 200 tuseme kwa mfano, nunua sigara kisha achoma zile pesa zake zimdhuru mpaka amalize. Na huyu mbona haitwi mwenda wazimu? Si afadhali yule anayechoma pesa akaitupa haimdhuru chochote? Huyu yatafuta madhara tena apoteza na mali yake. Wa huwa muskirun taratan, na wakati mwingine ni kama ulevi. Wa mufattirun taratan ukhra, na wakati mwingine humpa utulivu, sio ile steam ile ikamtuliza. Wakati mwingine hana utulivu mpaka avute sigara. Wa huwa aktharu adhiyatan min ath-thawmi wal-basal, na sigara inaudhia zaidi kuliko vitunguu saumu na vitunguu maji. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni awaambieni nyinyi, asema man adha almuslimina fi turuqihim, yoyote mwenye kuwaudhi waislamu katika njia zao, ukaweka taka njiani waislamu, ukaenda ukafukidhi haja yako barabarani, njiani kule, wajabat alayhi la'natuhum, imewajibika juu yake laana ya waumini. Sasa ikiwa hii njiani, msikitini utakuwaje? Ikiwa anayewaudhi watu njiani imewajibika juu yake laana ya waumini, na hata mtu akimlaani halaumiwi kisheria kwa kuwaudhi. Mtu apita hivi aona da jamaa amebwaga kitu pale, mara bahati mbaya nikanyaga, ilikuwa yuenda kazini maskini ankanyaga uchafu. Akisema kwa mfano Allah amlaani aliyefanya kazi hii, sheria haimlaumu. Sheria haimlaumu. Kwa nini? Wajabat alayhi la'natuhum, mwanzo ishamwajibikia yeye laana ya waumini. Sasa vipi yule anayewaudhi waislamu misikitini, huyo atakuwaje? Ndio yale jana niliwaeleza, waweza kuwafanya watu wakaanza kufanya mazoezi ya kuzuia pumzi sasa na kuacha. Mtu aswali ubavuni mwako yeye azuia, akirukuu ndio afadhali bwana, kisha ndio arukuu baada yako, wamuudhi kwa sababu ya harufu. فليحذر المسلم من الروائح الكريهة التي تؤذي المسلمين Ajitahadhari Muislamu kutokana na harufu mbaya zinazowaudhi ndugu zake Waislamu. Usije na harufu mbaya msikitini. Wa mimma yataallaqu bihusni alhay'a, katika yale yanayofungamana na mandhar na hay'a nzuri ya Muislamu anapokwenda msikitini, asiwaku, kutumia mswaki, na hili ni jambo la pendekezo. Wa huwa min mukammilati at-tahara, hivi ni katika vikamilishaji vya tahara. Li'annahu tandhifun lilfami, sababu mswaki husafisha mdomo. وقد رغب فيه النبي صلى الله عليه وسلم، نمتوم صلى الله عليه وسلم amehimiza sana kuhusu jambo la kutumia nini mswaki. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لولا أن أشق على أمتي، لو كما sikuchelea kuwatilia uzito umma wangu, la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin, ningewaamrisha amri ya uwajibu wa kupiga mswaki katika kila swala, lakini kwa sababu ya uzito siwaamrishi amri ya uwajibu, na waelekeza wafanye nini? Kwa kuwapendekezea watumie mswaki kila swala. Wa kabla hujaja msikitini wewe utatumia nini? Mswaki. Ilikuwa tukifundishwa watu wakijiona kule mashuleni wameendelea, I brush my teeth twice daily, sentence hiyo usomeshwa kwenye Kiingereza, napiga mswaki meno yangu mara mbili kwa siku. Sadala, mara mbili tu. Kuna mmoja alisoma sentensi darasani akasema, my uncle brushes his teeth once every week. And afanye sentence tu, bora sentence sio. Kumbuka yule mwalimu wa English akawa yosema, then your uncle must be very dirty, very dirty, once a week, yani mara moja kwa wiki. Lakini hawa jamaa tuambia mara mbili. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atuelekeza chini chini kabisa, mara ngapi? Mara tano kila swala. Angalia usafi. Sababu uongo, wewe huwezi kuniambia ukipiga mswaki asubuhi alfajiri eti mdomo wako utabakia salama mpaka mara ya pili kabla ya kulala. Wewe masaa yote haya. Katikati pale lazima usafishe mdomo wako. Fika wakati wa dhuhuri, fika wakati wa alasiri, wakati wa maghrib, wakati wa isha. Ikiwa maghrib tuseme umbakia msikitini maaguli mpaka isha, wakati mfupi, ikiwa kuna huna mswaki. Lakini jamani, kutoka asubuhi mpaka wakati wa kulala, ili si sawa. Mdomo wako utakuwa na harufu, umekula kule katikati, umefanya nini, umenyamaza, utakuwa na harufu. Kwa jambo la kupiga mswaki limependekezwa. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asiwaku matharatun lilfami, kutumia mswaki ni usafi kwa mdomo wa mtu, husafisha mdomo. Mardhatun lirabbi, tena humridhisha Mola wetu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usimame mbele ya Allah mdomo wako ukiwa na harufu nzuri, si harufu mbaya. Qala walisiwaki fawaidu kathiratun ghairu dhalika, kuna faida nyingi nyingine za kutumia mswaki. Dhakaraha ahlul ilmi fil kutub wal ashrita, ukienda katika vitabu vya wanaovyuoni utapata wametaja. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi ametaja faida nyingi sana zinazopatikana katika mswaki kwenye vitabu vyake kadhaa, na wanaovyuoni ukisomesha pia hutaja hizi faida. Qala min adabi al-khuruj ila al-masjid, kadhalika katika adabu za mtu kutoka kuelekea msikitini, almubadaratu bilhudhuri ila almasjidi, kufanya haraka kuhudhuria msikitini, na hili ni jambo mustahab lapendekezwa. Fa innal mubadarata ila almasajidi dalilun ala ta'dhimi as-salah, kule mtu kwenda upesi msikitini akisikia adhana tu akimbilia msikitini ni dalili ya kuwa aiadhimisha ibada ya swala, aitukuza ibada ya swala. Kadhalika wa taalluqi alqalbi bilmasjidi, na ni dalili ya kuwa moyo wake Muislamu yule umefungamana na misikiti, apenda kuwa msikitini.
Akisikia adhana tu akimbilia msikitini. Hakuna mahali panapompa utulivu na raha kama akiwa ndani ya msikiti. Asikia raha akikimbilia msikitini. Kwa kule kukimbilia misikitini ni dalili na alama ya kuwa mja yule mwanzo aadhimisha na kuitukuza ibada ya swala, na ndani yake pia moyo wake umefungamana na majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni msikiti. Qala wa fil mubadarati fadhail wa fawaid kathira. Katika kule mtu kwenda upesi msikitini, kuwahi msikitini, kuna fadhila nyingi kisheria. Mtume salama amezitaja zile fadhila na faida nyingi sana. Minha, miongoni mwa faida hizo sikiliza. Ya kwanza aliyotaja, yakunu almubadiru min as-sab'ati alladhina yudhilluhum Allahu fi dhillihi. Huyo anayekimbilia katika misikiti ataingia katika wale watu aina saba. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid au fil masajid. Qala huna wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Huyu ni yule ambaye moyo wake umefungamana na misikiti, atawekwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Watu watakapokuwa katika shida ya jua kuletwa karibu siku ya Kiyama, kuna wengine wako chini ya kivuli cha arshi ya Allah, nasallallahu yaj'alna minhum. Chini ya kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala wako na amani kabisa, amani kabisa. Muona fadhaiko lote linalopatikana siku ya Kiyama, kuna watu watakaa na amani. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun. Na hawa hata sauti ya moto wa Jahannam Allah atawe la yasmauna hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Kwa hiyo hawa wataketi na amani, Allah ataweka na amani katika kivuli. Mmoja wao ni huyu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Ay shadidul hubbi laha, kwa namna anavyopenda misikiti mpaka ni kama moyo wake umetundikwa ndani ya msikiti, vile anavyoupenda ule msikiti. Mfano wake alivyopiga Mtume sallam, qalbuhu muallaqun fil masajid, ni kama moyo wake umetundikwa katika msikiti pale, hana raha mpaka afike ndani ya msikiti. Ay shadidul hubbi laha wal mulazamati liljamaati fiha, apenda sana misikiti na hulazimiana na swala za jamaa ndani ya misikiti. Hii ni fadhila kubwa sana. Kadhalika katika faida ya pili yataja anna almubadira fi salatin man tadhara as-salah, yule anayekwenda kupatiliza kuwahi msikitini yumo ndani ya swala maadamu iwasubiri swala. Bimaana wewe ukaenda mapema msikitini waisubiri ile swala, tayari waandikiwa thawabu umo ndani ya swala. Kwa hiyo wewe upata ajiri zaidi kuliko yule ambaye atakuja wakati wa swala ya kimiwa. Hamko sawa. Wewe ulianza zamani kuwa ndani ya swala, yani ajiri yako yaandikwa kuko ndani ya swala. Thalithan, watusalli alayhi almalaikatu ma dama yantadhiru as-salah, na malaika ni wenye kumuombea, kumswalia bimaana kumuombea maadamu asubiria ibada ya swala. ففي الحديث المتفق عليه، كتك حديث لبكان بخاري ومسلم، إن أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه، hakika mmoja wenu yumo ndani ya swala maadamu ni swala ndiyo inaomzuia yeye aisubiri ile swala, swala ndiyo yomzuia yeye kubakia msikitini, basi huyu yumo ndani ya swala. Na hapa ndio utaona kosa la wale watu ambao huja misikitini kisha wakaharakisha. Yani lau kama imamu atachelewa kidogo tu, swala swala, kuna watu humo, alafu kuna wengine wanakusudi alifanya angalia swala kisha jifanya angalia kando swala, si yeye. Hii mijitu mijahili. Wewe uko ndani ya swala, wewe hapo sasa wataka swala gani tena? Mtume sana ashakwambia wewe uko ndani ya swala, swala swala, wewe uko ndani ya swala, wapiga kelele za nini sasa? Meingia siku moja msikiti mmoja, siutaji huko Mombasa, Yule imamu anachelewa kama dakika moja mbili. Sijui kama angelikuwa swali hapa kwangu angesema nini. Mimi nachelewa kila siku zote. Almuhimu, yule imamu ingia, kuna zamani si wazee nyinyi, lakini kuna wazee nyuma wamekaa kwenye viti. Akaanza kutukana yule imamu mpaka ingia kwenye mihrabu. Wenda wewe mjinga mkubwa wewe. Msikitini hapa atukanwa tu. Na maskini yule imamu nafikiri wawajua wale, sasa yuanyamaza tu wenda. Wallahi mimi nimemuonea wivu kwa ile subra aliyokuwa nao. Nitamani niwe na subra kama ile. Samani mimi sina subra kama ile, namuomba Allah anipe. Lakini ukanipigia kelele hizo utaswalisha wewe. Wewe huna heshima na yule imamu aliyekuwa msikitini, si ndio? Kwenda na kushika ukosi. Usiwaswali kwenye kiti, utasimama siku hiyo mzee. Utasimama. Twende paka kule mbele hapa imamu. Ukirudi nyuma na kupiga konde, utaswalisha hapa. Sio hapa na kelele. Utaswalisha wewe. Maanake wewe ndio waja mapema, sio? Utakuwa imamu wewe. Siku nyingine watafanya adabu kama wewe, hawatosema tena kitu. Imamu amtukana bwana, heshima gani? Alafu sasa kitu kibaya kimya swala waswali nyuma yake yule unayemtukana. Sasa sisi tuko wapi? Nyinyi mshaona manasara kutukana mapasta hata siku moja? Ati amtukana pasta, mnaona? Iwaiba swa pale. Inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la ya'kuluna amwala an-nasi bil-batil. Kisha uchup anyamaza. Sasa huyu haja kuibia, haja kufanya lolote, haja kufanya chochote. Kwa nini umfanyie hivi? Kwa nini tuwadharau watu ambao sisi twaswali nyuma yao? Tuwadharau. Tuwaona si chochote yani. Na ndiyo maana ikapelekea vijana wengi leo hawana haja na kazi ya mtu kuwa imamu. Maanake akiona imamu ni nani? Imamu ni mtu duni tu katika mujtamaa, adharauliwa, hana chochote. Ana nini imamu? Hana kitu. Lakini lau kama watu wangelijua ile ajira anayoipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kile cheo alichonacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tofauti kabisa. Lakini wengi katika watu tunao tabia hiyo. Tuwacheni zile tabia za swala swala, wacheni jamani, si vizuri. Kwa sababu tayari wewe uko ndani ya nini? Swala. Kwa kila unapokaa wewe wazidi kulipwa ile ajira. Na hii hatusemi kwa sasa watu wacheleweshwe. Twasema ikitokea fanya subra. Fanya subra. Na haraka, alafu mkitoka nje mwapiga gumzo bwana. Watu waweze kufanya haraka kisha wakatoka nje wakakaa wazungumza, wacheka, wafanya upuzi na nini na ile, yeye ndo mpiga kelele kule swala. Haya matukio yatokea katika msikiti. Na kuna wengine yeye hasemi lakini awatia watu maneno. Ona, mwambie bana. Mwambie bana. Mwambie bana. Kuna mmoja pale kwetu afanye hivyo. Bana. Sasa ya nini bwana? Sisi twaja hapa bwana. Sitakueleza hicho kisa, wale waliohudhuria walikuwepo pale msikitini. Niwaeleza mimi. Lakini maskini yule bwana aligura mtaa, alafu baada ya hapo, baada ya kuzungumza aligura mtaa kabisa akaondoka. Usitufanye tukakugurisha mtaa. Sasa sisi tutasimama hapa juu. Tutakachokizungumza utajua wewe tu. Huyu yeye si mwingine. Huyu alifanya matatizo haya ni fulani. Usilete fitna katika msikiti. Sababu haya mambo yaleta fitna katika msikiti na yaleta fitna katika mujtama, wewe ukawa ndio sababu. Kuna mmoja alisema afadhali basi nswali nyumbani. Sasa tukuzuie sisi kama wewe utakuswali nyumbani, swali nyumbani, nani anakushika? Lakini ujue wakhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala watu wa nyumbani humwambia nani? Wabuyutuhunna khairul lahunna, nyumba zao wanawake kuswali ni bora zaidi kuliko misikiti. Sasa wewe wafanya kinyume, wewe unataka kuswali kama kina mama na ni makosa. Wewe utakana uswali msikitini. Sasa sisi tukuzuia atakujifananisha na mkeo. Wewe mwenyewe unkubali kwa mimi kama mke wangu nitakuswali nyumbani. Tukwambie nini sasa? Takwambia bwege. Si basi. Kama wewe umeamua mwenyewe wasema kwa nguvu tena msikitini, afadhali mimi kama ni hivi afadhali niswali nyumbani. Wallah bana bwege. Takubali tu. Turudi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ahadakum fi salatin ma damat as-salatu tahbisuhu.
Mmoja wenu yuko ndani ya swala, maadamu ni swala ndio inomzuia pale msikitini. Asikiliza sasa raha nyingine yaitaja Mtume sana, wal malaikatu taqulu, maadamu umekaa hapa ongojea swala, malaika wakuambia nini? Wasema malaika, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Wallahi kila unapokaa wazidi kupata dua ya maghfira na rahma kutoka kwa nani? Malaika. Malaika wa Allah amewaweka kazi yao wao ni kukuombea wewe dua. Sasa usikatize hii neema na fadhila kubwa, wacha ije time yake iondoke. Swala swala swali, lakini umekaa wewe, kumbuka hili jambo. Hili jambo ukilikumbuka litakupa subra sana. Leo lau kama atakuja mtu wa kheri akuombee Mungu wewe wafurahi, alhamdulillah bwana fulani anaombea dua bwana. Leo malaika wa Allah ambao dua yao bila shaka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kukubaliwa, wa kuombea wewe kwa kusema Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu warhamhu ma lam yaqum min salatihi au yuhdith, maadamu yuko pale hajamaliza swala yake na kuondoka au hajatangukwa na udhu, malaika wa kuombea tu. Hata baada ya swala umetoa salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, bado kuna malaika pale kuombea Allahumma ighfir lahu warhamhu. Utakapoondoka kwenda zako, basi pale ndio yaishia ifadhila. Au pale umekaa msikitini wasubiri swala, au baada ya swala umekaa pale wakuombea we ukatokwa na upepo mfano, basi pale umefikia wakati hauna tena tahara, malaika hawakuombei tena. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا، je, nisikujuzeni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala huwafutieni nyinyi madhambi yenu mkikifanya, wayarfa'u bihi darajat, na atawanyanyueni nyinyi daraja zenu peponi. Tafadhali. Qalu bala ya Rasul Allah, sahaba akamwambia ya Rasulullah tujulishe. Qala isbaghul wudu'i ala almakarihi, kutimiza na kutawadha vizuri, kutimiza udhu wako katika hali ambayo wachukia yale maji kuyatumia. Kwa mfano kuna baridi na maji mbaridi, lakini ukatawadha vizuri ukamaliza kutawadha pamoja na baridi ya maji. Pamoja na kuwa kusema haya haimaanishi kuwa haifai kuyapasha moto yale maji, la, kama waweza kupasha moto pasha moto, lakini hapa imekubidi utumie yale sasa, ukatumia ukatawadha vizuri bila ya kufanya upungufu, wewe waingia katika hii fadhila aliyotaja Mtume sasa. Au kwa mfano maji yamepigwa na jua yakawa moto moto hivi, ukatawadha hivyo hivyo, sababu hakuna mengine ni hayo, ukatawadha upata ajiri kubwa hii. Wa kathratul khuta ila almasajidi, na hatua nyingi kuelekea misikitini, toka yotembea kuelekea msikitini, zile hatua anazopiga zile kwenda msikitini, basi ni hii ajiri pia iweipata. Wantidharu salati ba'da as-sala, na kusubiri swala baada ya swala. Fadhalikum ar-ribat, Mtume sallam akafananisha kitendo cha kusubiri swala baada ya swala na ar-ribat. Ar-ribat nini? Ar-ribat ni kuchunga mipaka ya Waislamu kutokamana na maadui katika nchi za Kiislamu. Hawa waingia katika hukumu al-mujahidina fi sabilillah, bimaana ni kama uko katika hali ya kuchunga mipaka ya Waislamu, maadui wasije wakaingilia Waislamu. Maadamu wewe waisubiri swala, ni kama mujahid fi sabilillah. Sasa kwa nini ajiri kama hii kubwa ambao waipata mbele ya Allah uiharibu kwa maneno maneno, piga kelele? Wale watu wa kelele kelele, wacheni kelele. Na mara nyingi wale watu wa kelele kelele ni wale ambao hata darasani hawakai. Unaona wale ndio wale juzi nikawaeleza, imamu akikosea mimi naona turegelee, au hao mimi naona hii swala bwana haiko sawa, turegelee kuanzia mwanzo. Lakini nawaambieni siri bwana, dawa ya kuondoa fitna zozote katika misikiti, katika mujtama ni ilmu basi. Wewe wafikiria haya mambo wangelikuwa wayajua wale wanaosema hivyo, watasema? Hawezi kusema. Ajiri yote hii, ajiri kubwa kama hii, hawezi mtu kufanya Lakini kwa sababu ya kutojua ikawapelekea wengi katika watu kufanya mambo kama haya wanaoyafanya ya makosa. Faida ya tatu, tahsilu as-saff al-awwali wa fadailuhu ma'rufa. Katika kwenda mapema msikitini utapata safu ya mwanzo na fadhila za safu ya kwanza zajulikana. Inna Allaha wa malaikatahu, Mtume sana anasema la yusalluna ala as-saff al-awwal, wale wanaosali safu ya mwanzo Allah na malaika wake huwasalia. Maana Allah huwasifu mbele ya malaika wake, na malaika huombea maghfira na rahma wale wanaosali safu ya mwanzo. Na lau kama watu wasingelipata njia kama alivyosema Mtume sallam, isipokuwa kupigiana kura, yule majina yake atakayotoka ndio safu ya mwanzo, wangefanya hivyo. Lakini angalia leo misikiti yetu mingi, waweza kupata safu al-awwal hata ukienda wakati wa iqama, pata vizuri safu al-awwal. Kwa nini? Wengi katika watu hawajui faida zake. Wewe angalia Jumua, yasikitisha, salatul Jumua kila ukiwa karibu na imam ndio ajiri yako ni kubwa zaidi. So Mtume sana wasema wadana min al-imam, akawa karibu na yule imam na khatibu. Aweza kuingia mtu mapema akaenda akatafuta mahali kwenye ukuta ategemee, na wapi? Nyuma ya msikiti, apate mahali pa kutegemea. Si basi utegemee, hata kama utaangalia watu, sikutegemea, tegemea mbele huko upate karibu na imam. Tegemea mimbar aswa, uwe chini ya imam pale. Maadamu umekuja mapema, usiwache fadhila ya kuwa mbele, kuwa mbele kule. Alafu sasa la kusikitisha zaidi pia, ile ile Ijumaa uwapate wale wanaokaa nyuma wafanye nini? Wazungumza, wapiga gumzo, hata habari hawana na khutba hawana kabisa. Mara ngapi yatubidi tukate khutba kuambia baba huko acha kuzungumza wewe. Na wengine ushangaa, ndio sunna hii, wewe uko nyuma, wacha kuzungumza huko. Jamaa wamekaa nyuma kule watia story, khutba ya Jumaa yaendelea. Hawajui wamekosa ajiri ya Ijumaa kabisa, wamejikosesha. Sasa wengine ukasirika, we kasirika, lakini ni sawa yule khatibu akwambie usifanye hivyo. Na kuna wengine uchelewa, akishachelewa naye atakusalimia laini nzima, awakoseshe Ijumaa wenzake wote. Salamu alaikum, vipi jamaa, wasalimu na wale alhamdulillah, hawana Ijumaa wote hao. Na mwingine mambo alhamdulillah, na wewe na wewe na wewe, yote yote wapata ajiri ya dhuhuri wenda zao wote wale hawana Ijumaa, hawana ajiri ya Jumaa. Sasa na wewe ukakunja hivi, akaja salamu alaikum, salamu alaikum, do jamaa jeuri kweli kweli. Si jeuri, iwajua wewe atakumharibia ajiri yake ya Jumaa. Hili nkosa lafanywa sana katika khutba ya Ijumaa, na mara nyingi vijana vijana utaona wapenda kukaa nyuma. Na mimi nawaambia watu darasani pia, ukimuona mtu kila siku yeye akaa nyuma nyuma, hujua na matatizo. Kama vile shule ilikuwa tukisoma wale backbencher wale hawana kazi ya kufanya, wale kazi yao nkusumbua tu darasani. Alafu akakunja daftari lake alitia mfuko wa nyuma, kisha atembea. Wewe utarajia nini? Daftari la elimu lawekwa mfuko wa nyuma. Huu ni failure tu. Hata usimuulize wewe wapata ngapi, wewe jua huyu ni mbumbumbu, amekuja kusukuma treni tu watu waende na yeye ende. Sasa wewe fikiria, ukimwona mtu hata katika darasa, mimi nawajua hapa, waambie ndo siku hizi kidogo wakimbia kimbia hivi. Kuna watu hataki kukaa mbele ya mwalimu hivi, atakaye akae kule akae kule akae kule. Basi mimi nikikuangalia hivi nishakujua wewe una matatizo. Na kweli nikija kiangalia chini vizuri hivi wana matatizo, hata kusoma. Wengi katika wale wanaokimbia kimbia kukaa karibu na walimu huwa mara nyingi hana bidii katika masomo yake. Sasa hivyo hivyo katika hutuba ya Jumaa hana habari na yale yanayozungumzwa pale. Kwa hivyo ana haja gani? Kama mtu ana haja kweli atakaribia pale anapotaka, sio? Lakini yeye hana haja, kwa hivyo atafuta nyuma, na ana wenzake sasa kama yeye waketi nyuma. Na kuna vijana pale msikitini pia nishawaambia mara ya kwanza, lakini naona watakaosimamishiwa hutuba katikati kisha waambiwe tena. Nishawaona Ijumaa iliyopita, niliwaona kule nyuma. Kama uko hivyo mzee, si hutuba za watu wa sunna, utaambiwa mbele za watu kama wale wanaorukaruka watu misikitini. Wewe wachelewa shekhe, watu wankuja mapema, waruka watu wajifanya songea songea.
Wewe pia huna Ijumaa, waudhi Waislamu tu, huna Ijumaa kama alivyoeleza Mtume sallam. Takhatti riqab ni katika sababu za mtu kukosa ajiri ya Jumua. Alafu songee kusongea huko si tabia nzuri. Njoo mapema, njoo mbele. Unchelewa, kaa nyuma. Kisha utasema bwana yule khatibu bwana, na ukila ukiwa mrefu sasa aibu zaidi. Ukiwa mrefu hivyo, mzee mrefu, kaa chini. Kaa chini waudhi Waislamu. Sasa ndio watu wote waniona bwana, watamani kuzama sasa. Nani ankwambia waudhi watu sasa? Si sawa Waislamu, makosa makubwa sana tufanye. Usiwaudhi ndugu zako. Tayib, turudi hapa. Ad-du'a baina al-adhani wal-iqama. Katika faida za kuja misikitini mapema utapata nafasi ya kuomba dua baina ya adhana na iqama. Fahuwa min mawatini ijabati ad-du'a, ni katika sehemu ambazo dua Allah hairudishi. Fa fil hadithi, katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika Sunan Abi Daud, la yuraddu ad-du'a baina al-adhani wal-iqama, Allah hairudishi dua baina ya adhana na iqama. Kwa wewe ukiwa mapema wapata nafasi ya kufanya nini? Ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa una shida zako basi ndio wakati wake ule uombe dua baina ya adhana na iqama, dua hairudishwi. Kadhalika idraku takbirati al-ihram ma'a al-imam, kuidiriki takbiratul ihram pamoja na imam. Kuna kupata jamaa na kuna kuidiriki takbiratul ihram, imam akisema Allahu akbar na wewe nyuma yako Allahu akbar, ukaipata ile takbira ile ina fadhila yake hasa, tofauti na yule ambaye akija imamu ashaanza kusoma suratul Fatiha. Na hii ajiri watu wengi sana, hasa katika asri tunaoishi, watu wengi sana waikosa, hasa salatul fajri, na hasa akijua yule imamu asoma qiraa ndefu, mtu kusudi achelewa, atakasikia iqama ndo atoke nyumbani, ajua mimi hapa sasa nikifika kule tuko kwenye rukuu kule naiwai vizuri mimi daraka ya kwanza Allah bila kuchoka. Yeye aona iwachoka akisimama kuswali. Sasa ndio pale imamu akapiga zalzala mbili, akija achungu, no, ushamaliza man, tuanza, tukungoja wewe uje, ukija wewe tutaanza kuswali. Yani wewe uchelewe huko, kisha ukija mbona leo fupi leo, kwani wewe waitaka hiyo ndefu? Wewe wachelewa tangu napo kukimbia hiyo ndefu. Asema mbona leo fupi, mbona leo fupi, wewe wachelewa kusudi ili usiipate ile ndefu. Kwa hiyo hili jambo pia ni makosa, twakosa ajri. Sikiliza ajri yake. Qala wa fi dhalika ajrun adhim, katika kuipata takbiratul ihram kuna ajri kubwa sana. فعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى لله 40 يوما في جماعة، من يكصالي لله أي إخلاصا لله وأجل الله، 40 يوما سكو 40 في جماعة katika jamaa, bimaana alfajiri ipata katika jamaa, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha kwa jamaa. Yudriku takbirata alula, muona katika masharti adiriki takbira ya kwanza na imamu. Kutiba lahu bara'atani, ataandikiwa kuwa yuko mbali na vitu viwili. Bara'atun minan nar, yuko mbali kabisa na moto wa jahannam. Wa bara'atun minan nifaq, na yuko mbali kabisa kutokamana na unafiq. Atakuwa vipi munafiq wakati yeye swali jamaa? Na katika alama za wanafiq ni kuwa wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Yule anayengoja swala mpaka watu wakarukuu, yule anasimama na uchangamfu, qamu kusala, huyu amesimama katika ile swala. Ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala taja faida kwa maulama wataja yatakikana ikikimiwa swala Muislamu aamke kwa uchangamfu. Kwa nini? Kwa sababu katika alama za wanafiki wakisimama katika swala wasimama kwa uvivu uvivu, qamu kusala. Ndio nasema kuna baadhi ya watu huitana wanafiki, wewe mnafiki, wewe mnafiki, kumbe yeye ana alama 100 za wanafiki. Alama zote za wanafiki pengine anazo, lakini amuita mwenzake wewe mnafiki wewe.
Mwanzo jiangalie na swala yako uko vipi. Jiangalie wewe na swala yako ili uwe mbali na nifaq. Basi siku 40 na wewe jaribu hizo siku 40 uone utakavyoona maisha yako atakavyobadilika. Mbali na hizi fadhila kubwa alizozitaja Mtume sallam, na kuna fadhila nyingi nyingi zilizomo ndani yake. Bila shaka kila wallahi kila jambo lako katika maisha yako utaona labadilika kwa wewe kuwahi katika swala. Kila hata mambo yako ya kidunia pia yatabadilika. Kila kitu chako kitabadilika maadamu ukisikia Allahu Akbar Allahu Akbar wakimbilia swala. Allah atakufanyia wepesi mambo yako yote, mwanzo ya kidunia, ya kidini, kila kitu atakufanyia wepesi. Mbali na ile raha nafsia unayoipata, moyo wako wapata raha ya ajabu ambayo hujawahi kuiona. Kuna watu watumia mali zao kwa ajili ya kutafuta utulivu wa moyo, hawapati kwa ajili ya maasi wanaokuwa nayo. Na waonaje Allah atakavyokufutia madhambi yako kama zilivyo fadhila alizozieleza Mtume sallam. Yule bwana anayeoga katika mto kila siku mara 5 atabakia na uchafu kweli? Abaki na uchafu. Kadhalika salawatul khams, hivyo ndivyo zilivyo swala tano. Allah amfutia mtu madhambi yake msafi kabisa. Qala at-ta'minu ma'a al-imam, kadhalika ukipata swala mapema ukipatiliza utaweza kuitikia amin pamoja na nani? Na imam. ففي الحديث إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين. إمام akisema غير المغضوب عليهم ولا الضالين na nyinyi muitikie amin pamoja na imam. فإنه من وافق قوله قول الملائكة, sababu malaika pia waitikie amin katika swala. Yule ambaye kauli yake ya amin itafikiana malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale yaliyotangulia yote katika madhambi yake. Haya, ajiri kubwa hii. Wewe waja kila siku ya Isha rakaa mbili za mwisho, kama ni magharibi waja rakaa moja ya mwisho, kama ni alfajiri waotea ile ya pili labda uipate, na wengine waongojea rukuu Swahili ya rakaa pili ya mwisho. Na mtakuja kuona tarawih, kuna wengine ukaa kama ngoja yule imamu asome, asome, akimaliza ile Allahu Akbar ndio yakimbia. Mtaona hao wako watu aina hiyo, yakimbia wa ile. Sasa ile rakaa ya pili wayopata dhiki kweli kweli. Ingelikuwa pia iwezekana kukimbia alafu kurudi ningelifanya. Hii balaa hizi na hizi balaa zinatokea katika masajid. Allahu almusta'an. Qala ومن آداب الخروج إلى المسجد الدعاء عند الخروج إلى الصلاة. Kuanzia hapo insha Allah taala tukuja kupazungumzia katika kikao kitakachokuja. Naona wakati umesonga sana.